Hizi ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali na hii ni UhondoTV. Mimi ni Emmanuel Chazi. Leo hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya miundo wizara na kufanya uteuzi wa viongozi. Na hii ni kufuatia kutungwa kwa sheria ya mipango ya taifa ya mwaka 2023 pamoja na uamuzi wa kuhamishia masuala ya uwekezaji ofisi ya Rais. Hivyo Rais Samia Suluhu Hassan ameunda ofisi ya Rais mipango na uwekezaji, ambapo katika wizara hiyo amemteua Profesa Kitila Alexander Mkumbo kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji. Mheshimiwa Profesa Mkumbo ni mbunge wa jimbo la Ubungo. Lakini pia kwa kumbukumbu ambazo zipo, Profesa Kitila Mkumbo alikuwa waziri wa viwanda na biashara kabla ya uteuzi wake kutenguliwa. Lakini pia kabla ya kuwa waziri wa wizara hiyo alihudumu kwa kipindi kirefu kama katibu mkuu wa wizara ya maji kabla ya kuja kugombea ubunge na kuwa mbunge wa jimbo la Ubungo, kisha Dr. John Pombe Joseph Magufuli hayati rais wa awamu ya tano kumteua kuwa waziri wa viwanda na biashara. Sasa leo hii kuhusu wizara hiyo mpya ambayo imeundwa na Rais Samia Suluhu Hassan, Profesa Kitila Mkumbo mnamo Juni 22, 2023 wakati wa kipindi cha bunge la bajeti ambayo ilikuwa ni siku ya waziri wa fedha na mipango kusoma hali ya uchumi wa taifa, aliweza kuchangia kuhusu hali ya uchumi pamoja na mpango wa serikali kwa mwaka wa fedha 2023 2024. Kitila Mkumbo ni miongoni mwa wabunge ambao walishauri serikali kubadilisha muundo wa Wizara ya Fedha na Mipango na badala yake fedha kusimama peke yake huku mipango kusimama tofauti na kuwa tofauti na vile ambavyo ilikuwa kama Wizara ya Fedha na Mipango.
Ushauri ni kwamba pengine bunge hili linaweza kaishauri mamlaka lione muhimu tena wa kutenganisha sekta mbili, mipango na fedha. Na nadhani tulipoandaa ile dira yetu mwaka 2025, ukisoma ndio maana aliyesaini pale hakusaini Daniel Yona, alisaini Nasoro Malocho aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango. Nadhani hili kuna haja ya kulifikiria tena. Lakini la pili, bunge letu tujielekeze wenyewe na kujishauri. Pengine kuna haja hiyo hotuba ya hali ya uchumi ikatolewa mapema kabla sekta hazianza kuwasilisha budget.
Ndivyo ambavyo imekuwa baada ya sheria hiyo kuweza kupitishwa na katika Wizara ya Fedha na Mipango ambayo sasa itaitwa Wizara ya Fedha pekee, Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ndiye ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa wizara hiyo. Tunaweza tukaona kwa kiasi gani ambavyo imetokea juu ya uteuzi huu na mabadiliko hayo ambayo ameyafanya Rais Samia Suluhu Hassan.